Naitwa Profesa Japhet Kashaigili, ni mkurugenzi wa kurugenzi ya uzamili, utafiti, uhaulishaji wa teknolojia na ushauri wa kitaalamu. Leo hii tuna mkutano wa wanataaluma, watafiti na washauri wa kitaalamu kwa maana ya consultants. Na lengo la kukutana kwetu ni mjadala wa kawaida wa kiutafiti kuweza kuangalia au kupambanua masuala ya msingi yahusianayo na masuala ya utafiti. Na tunajua kwamba ili uweze kufanya utafiti ni lazima ufanye maandiko, na ukishafanya maandiko lazima uyapeleke kwa funder, watu wa pesa, kwa ajili ya kuwezesha utafiti huo kufanyika. Sasa sisi kama kurugenzi tumeona ni vizuri tukae kama watafiti na wataalamu mbalimbali kwenye masuala ya ushauri wa kitaalamu ili tuweze kujengeana uwezo au kukumbushana kwenye mambo kadhaa yanayofaa kuyaangalia tunapojaribu kuangalia namna ya kuendana na hali halisi ya hivi sasa katika swala zima la masuala ya utafiti. Tunatambua kwamba utafiti unahitaji pesa na pesa hizo hazipatikani hivi hivi, ni pale ambapo jitihada imefanyika. Sasa jitihada ambayo inaweza ikakupatia pesa ni jitihada ambayo inahitaji wataalamu ambao wamekaa pamoja wakaandika andiko ambalo linaweza likapambanishwa na maandiko mengine. Maana maandiko haya hayatoki sehemu moja. Inapokuwa call, pale ambapo kuna itisho la andiko la aina yote ile, wanaoandika ni wengi. Lakini inawezekana ukaandika na ukapata au usipate. Unapokuwa upati, mara nyingi inawezekana kuna mara unakosea, na inawezekana haujakosea sana kama watafiti, labda kimefikia kiwango. Sasa kuna mambo mengi ya kuangalia tunapokuwa tunafanya tafiti. Tunapokuwa tunaandika maandiko, kuna vitu vingi vya kuangalia. Kwanza ni ile timu inayoandaa andiko au kikosi kinachoandaa andiko. Kikosi hicho ni vizuri kikawa kinajua taratibu za uandikaji wa maandiko. Kwanza kuisoma hiyo call inahitaji nini, mipaka ya hiyo call ni nini, na vigezo vilivyomo ni vya aina gani ambavyo vinaweza vikawezesha utafiti huo kuweza kuwa au andiko hilo la utafiti likawa na maana. Kwa hiyo leo tuna mjadala wa pamoja kuweza kuangalia ni namna gani tunaweza tukafanya vizuri katika eneo hilo la utafiti kwa kuleta miradi mingi hapa chuoni na kuwezesha kuongeza yale malengo ambayo tumejiwekea kwenye CSP, Corporate Strategic Plan ya chuo. Na niseme kwamba ili tuweze kuwa na maandiko mazuri ni lazima tufikie mahali ambapo sasa tunatoka kwenye viota, ile ambayo tunaita siloed kind of, ili tuweze kukaa pamoja na kuweza kuandika maandiko kiane na wenzako. Sasa haya tutaweza kuyakumbushana, lakini pia ili utafiti ufanyike kuna masuala mengine ya kimsingi ambayo yanaendana na issue tunaita governance ya research project, ni mambo pamoja na masuala ya management ya hizo research. Kwa hiyo tunataka pia tukumbushane kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo ni mjadala wa wazi ambao wadau wote wa utafiti na masuala ya ushauri wa kitaalamu tunakaa, tunajadiliana na kutoa uelekeo namna ya kuboresha masuala ya utafiti katika chuo.
Naitwa Profesa Robinson Mdegela, nafanya kazi katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kilichopo hapa Morogoro, na kwa sasa nafanya kazi kama mratibu wa utafiti na machapisho katika kurugenzi inayosimamia masomo ya uzamili na uzamivu, utafiti, uhaulishaji wa teknolojia pamoja na kusimamia kazi tunazozifanya katika ngazi za jamii. Leo tulikuwa na mkutano na watafiti wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kwa ajili ya majadiliano ni namna gani tunaweza tukaboresha upatikanaji wa miradi zaidi katika chuo chetu, kwa sababu idadi ya watafiti inaongezeka. Kwa sasa tuna watafiti wasiopungua 557 katika chuo chetu, na wapo katika makundi makubwa matatu. Tuna watafiti Tunaita senior researchers wako 64, na tuna watafiti wa ngazi ya kati tunaita middle careers hawapungui 200 karibu na 50. Manake kwa hapa ni katika ngazi ya lecturer na senior lecturers. Na tuna kundi la watafiti chipukizi ambao tunaita early careers, idadi yao nao hawapungui kama 250 hivi. Sasa lengo kubwa la mkutano wa leo ni kuangalia kwa kutumia rasilimali tulionayo tunawezaje kuongeza rasilimali fedha, tunawezaje kuongeza miradi ya utafiti katika chuo chetu pamoja na miradi inayosaidia kutoa taaluma na ushauri, hasa ushauri wa kitaaluma. Kwa hiyo lengo kubwa lilikuwa ni hilo, na mkakati wetu tunadhani kama tutafanikiwa kwa idadi tulionayo na umahiri watu walionao, ikiwezekana basi tuwe na maandiko yasiyopungua 100 kwa mwaka, na tunataka pia tuwe na maandiko yasiyopungua 6 mpaka 10 kwa mwaka, maandiko makubwa ambayo ndani yanakuwa na miradi, tunamaanisha programs. Kwa tuwe na project proposals zisizopungua 100 kwa mwaka na tuwe na programs proposals zisizopungua 6 mpaka 10 kwa mwaka. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni hilo, na watafiti wametusikia. Kinachohitajika sasa ni ufuatiliaji, na kuna mikakati mbalimbali na tumepata mawazo mbalimbali yatakayotusaidia tuweze kuhakikisha hiki tunachokiwekea mikakati kinatakiwa. Baada hapa kama tutafanikiwa, maana yake tutapata miradi zaidi na tutapata fedha zaidi na tutapata vitendea kazi kiutafiti zaidi, tutaweza kusomesha watu wengi zaidi, kwa sababu kwa sasa unakuta idadi ya miradi inayopatikana chuoni kwetu imepungua sana. Kwa miaka ya huko nyuma, chuo kilikuwa kina uwezo wa kupata miradi ya utafiti isiyopungua 60 kwa mwaka, lakini kwa sasa hivi tumeshuka idadi yetu, manake kwa mwaka jana, mwaka mzima tumepata miradi kama 20 na kitu hivi, kama miradi 23. Sasa kutoka miradi 60 mpaka 23, na wakati huo idadi ya watafiti inaongezeka, si jambo zuri hilo. Kwa hiyo tunategemea kwamba kama haya tunayoyapanga yatatusaidia kuboresha huduma na kurugenzi yetu ikaonekana kwamba ina nafasi ya kuwezesha zaidi, nafasi wezeshi zaidi, basi watafiti watatiwa moyo na watafiti wataweza kuandika miradi itakayokuwa na tija ya kuweza kuleta kuongeza idadi na pia kuwa na fedha zaidi.